Siasa sasa na naibu rais Dr. William Ruto amesema hatayumbishwa kwenye azma yake ya kuwania urais. Akizungumza alipoandaa kikao na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka Embakasi hapa kaunti ya Nairobi, Ruto aliwasuta wakosoaji wake wa kisiasa akisema hawawezi kusimamisha mwamko mpya wa kisiasa chini ya kauli mbiu yake ya siasa za Husler Nation aliyosema inalenga njia mbadala ya kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tunataka kupanga serikali ya mwaka ujao, na serikali ya mwaka ujao ni serikali ya mahasla, serikali ambayo inatambua biashara ya mtu mdogo, serikali ambayo itatambua yule ambaye hana kazi ni priority kuliko yule ambaye anatafuta mamlaka. Serikali ya mwaka ujao ya mahasla ndio serikali ambayo haitakuwa na ukabila, haitambui ya kwamba huyu ni wa kabila hii ama kabila ile. Sisi wote ni Wakenya wa taifa moja. Na mwaka ujao kupitia kwa chama ya UDA, chama ya mahasla wote, ndio tutaunda hiyo serikali ambayo haina ubaguzi. Ile ganging up mnaona ni kwa sababu watu wamepata wasiwasi kwamba wale wadogo wameanza kujua ya kwamba hata na wao maslahi yao ni ya muhimu na lazima iwekwe katika mjadala wa kitaifa ili na wao waweze kupanda ngazi, wapande juu.
Kama kuna mtu hana hasira, ana uvumilivu, ile patience, si tunashindanga na yeye. You think we are perfect? We are not. Sisi tunajua mtu yetu huyu sie jamaa wa makasiriko. Kama